Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuelekea pale katika listening party ya Ali Kiba, kitu ambacho watu hawakukitegemea, na tunakumbuka kabisa kwamba Tanasha pamoja na Diamond waliwahi kuwa katika mahusiano, na huyu Ali Kiba na Diamond wana bifu la muda mrefu kweli kweli. Sasa mdada anaenda kwa jina la Mange Kimambi ameweza kutoa ya moyoni. Hapa kikweli kuna ka update kazuri, ni kwamba Tanasha ameweza kumpiga na kitu kizito Diamond kichwani. Yani Tanasha ameweza kumpiga Diamond kitu kizito kichwani. Iko hivi, Mange aliandika, Esha, umeona umeenda Wasafi na sisi tumeleta kitu kikali, tena kikali kweli kweli. Yani wakati Esha Buheti, au sio? Esha Buheti ni dada wa Alikiba, na tunajua kabisa kwamba ni dada ambaye alikuwa na support sana kazi za Alikiba, lakini cha ajabu katika ile listening party pale Serena, ni kwamba Alikiba ni kama alimtolea nje na kwamba hakupata tenda ya chakula. Hasa mwisho wa siku tunaona analalamika na kusema kwamba ameamua kwenda Wasafi kwa sababu wao ndio wanaomsupport na wanampa tenda nyingi sana, na hata ile ilikuwa ni event moja hivi ya Tanasha, ni kwamba yeye ndio aliyetumika kama yani alitumika kama kuleta chakula na vitu kama hivyo, na walimpa chakula na walimpa pesa nzuri sana. Sasa ni kwamba baada ya kuondoka pale Team Kiba, ni kwamba sasa Team Kiba umeweza kuminvite mtu mpya. Mtu huyo mpya ni Tanasha, na Tanasha yuko Team Kiba. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha na Kiba wako good, na pia ni kama Esha Buheti ni kama amejitekenya na kucheka mwenyewe. Sasa Tanasha kwenye listening party alikuwa amemwalika Tanasha, na tunaona Tanasha aliweza kufanya interview fupi tu, lakini pale akaambiwa aongee chochote kuhusiana na album ya Alikiba, na yeye pia akaweza kuongea maneno yafuatayo kwamba album ni nzuri sana, na pia album hii ya listening party ya Alikiba ni album ambayo baada ya kuongea kwamba album ya Alikiba ni nzuri na akaweza kuisifia kwa kweli, ni album ambayo iko vizuri. Hasa ni kwamba Mange Kimambi akaweza kumpa mfano Esha kwamba wewe umeondoka Team Kiba, ni kwamba tumeweza kuleta kitu kikali, na tunaona Tanasha Donna Oketch ni kama amekuja na upepo wake, yani amekuja na upepo wake, na pia ameweza kumpa airtime Alikiba, na pia hii inaonyesha kabisa kwamba Alikiba ameweza kuwa na bahati sana. Sasa akasema Tanasha, hujakosea, mtu anakupostia mtoto utasema kalazimishwa, wakati watoto wengine anaposti na mgazeti kawa Mange, alafu hakusaidii hata senti moja ya kulea mtoto. Sasa hapa ni baada hicho kitu kizito kichwani ambacho alichopigwa Diamond ni kisa tu Diamond, ni kisa tu NJ. Ni kwamba hapa bwana chanzo bwana, yani hapa hamna kitu kingine ambacho unaweza kupepesa macho mpenzi mtazamaji, ni kwamba Tanasha anachomaanisha, no, Mange Kimambi anachomaanisha ni kwamba Tanasha ameamua kumsapoti Alikiba kwa sababu Diamond hatoi matumizi. Kwa hiyo kuposti mtoto, yani issue ya kumposti mtoto, yani NJ, yani Diamond kumposti NJ, aliandika, aliweza kumposti bila caption yoyote, yani kama alilazimishwa. Sasa Mange anasema kwamba watoto wengine anawaposti na magazeti, yani kama anaposti na magazeti kawa Mange, yani anaposti caption kubwa ya maneno mengi, alafu anasema halafu akusaidie hata senti moja kulea mtoto. Kwa hiyo hata Diamond atoe senti hata moja, yani kweli Diamond atoe senti hata moja. Kwa hiyo tunaona Tanasha yuko atani, yani yupo very straight na anachokifanya na anafanya kwa sababu tunaona kabisa kwamba haina jinsi, inabidi sasa Diamond atulie, Asubirie tu dawa izidi kuingia taratibu na Team Kiba sasa mambo yamezidi kuwa mengi. Na tunajua Alikiba pamoja na Tanasha Donna Oketch wanafahamiana kabla hata Diamond hajafahamiana na Tanasha. Yaani Alikiba anamfahamu Tanasha long way back, miaka mingi iliyopita, na alitumika kama video vixen katika nyimbo ya Nagaramia. Sasa ngoja nikusomee kilichoendelea. Akasema na child support Kiba atatoa kwa niaba ya mdogo wake. Kwamba Alikiba atatoa hiyo child support kumsaidia Diamond. Jamani, tumepiga na kitu kizito kichwani. Haya, sasa baada ya Tanasha kupiga kitu kizito kichwani Diamond, kisa NJ, ni kwamba akasema hivi mudi ya kuwa na timu hakumpenda mtu kindakindaki mnaitoa wapi? Mwingine anasema kwamba yani tena huyu amekomaa, you can tell that alizana star hanaga shughuli kabisa, alisonga hadi Mwingine anasema hii inaitwa barter trade, kizee kwa kibinti. Kwamba Esha alienda kule kwa Diamond ambaye ni kizee. Kwa hiyo kibinti ambaye ni Tanasha akaenda kwa Kiba. Mwingine anasema kwamba kuna klipu Tanasha alimwagi Kiba, tunaomba utafute uposti. Wanamwambia Mange Kimambi, hebu utafute ile klipu ambayo ikimuonyesha Tanasha kimwagi Alikiba. Amesema akachukue na child support kwa Kiba. Hivi aha, hatari sana. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba mwingine akaja hapa na kuandika maoni yake na kusema kwamba Tanasha akafanya maamuzi magumu. I like that. Mwingine sema hukwenda kwenye show ya Harmonize, tupe clip basi. Wamelala yo, kitu kizito kichwani. Kwa hiyo game ikawa kali, ikawa kali kweli kweli. Sasa timu Zari nao pia wakaweza nao pia kuzungumza la kwao, na tunaona katika posti yao moja hivi wakasema nyie, kumbe caption ya birthday za rich kids kutoka kwa papa huaga zinamuuma dada yenu wa taifa. So Kiba ndo anamtunza NJ mji mzito huu. Haya, kwa hiyo wao wanasema kwamba kupostiwa kwa watoto wa Zari fresh tu ni kwamba sasa hivi Kiba ndo atakaye mtunza NJ. Mngesema maisha ya kwao pale Afrikana yapumulie mjiji. Tazama kwenu kwanza, mbona hata posti kwao anatazama maisha ya mwenzake, anza na kwenu ndio uende kumshambulia mbali. Amesema kumekucha, kwani yeye Kimangi aweze kumsaidia child support na yeye si mdogo wake? Mkisema huyu dada ana mapungufu fulani. Mkisema everything about Z hurts her. She can never accept that she is better than her and that's why she always bitter. Kwamba zikukubali kwamba Zari amemzidi, kwa hiyo lazima atakuwa mchungu kila siku. Anasema but can someone remind her that Kiba knew Tanasha before Diamond? Haya bwana. Unasema Kibakuli naye maeksi wa papa njo anatafutia kiki mara poge leo pasa Tanasha, hawa wanawake wako chipa sana. Anasema na bado huyo Tanasha aliyemtuma ashirikiane na mchawi ni nani? Watatutia the same order from the above. Kwa hiyo ndio hivyo watu wanazidi kuzungumza. Wewe yapi maoni yako sana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.